Matendo 16 mstari wa 31 nayo inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Ili kuwa mtoto wa Mungu tunapaswa kumwamini Mungu. Wakorintho wa pili mstari wa 5 hadi wa 17 nayo inasema, hata ilikuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ili kuwa mtoto wa Mungu tunapaswa kuwa ndani ya Kristo. Yohana wa kwanza mstari wa 12 nayo inasema, wale wote waliamini jina lake aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake.
Namkaribisha dada Jonita aendelee na mjadala huu.
Nimeona leo nyuso zenu zimeng'aa na mna furaha, mmependeza na mavazi yenu mazuri. Hongereni sana. Je, nyie ni wakina nani?
Sisi ni wavumbuzi.
Mvumbuzi ni nani? Mvumbuzi ni yule kijana mdogo aliyesajiliwa katika chama cha wavumbuzi.
Mvumbuzi wa kweli ni yule aliye na miaka 4 hadi 9 na anazishika sheria na ahadi za wavumbuzi na kuzifanyia kazi.
Je, utapata faida gani kuwa katika chama cha wavumbuzi? Chama cha wavumbuzi kuna sheria 10 zinazotuongoza. 1, kuwa mtiifu. 2, kuwa mkamilifu. 3, kuwa kweli. 4, kuwa mwema. 5, kuwa na adabu. 6, kuwa msikivu. 7, kuwa tayari kutoa msaada. 8, kuwa na furaha. 9, kuwafikiria wengine. 10, kuwa na kitu mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kilipofika katikati ya bahari, bahari ikaanza kuchafuka, upepo ukaanza kupiga, bahari ikachafuka, mawimbi yakapiga. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kuogopa, wengine wakasema, leo ndo siku yetu ya mwisho, leo tunakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wakataka kujeuza kutoka kwenye chombo, alimshinda bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, katika safari yako kuna Yesu. Katika shida zako silaha ya ushindi ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mvumbuzi, katika mitihani yako kuna Yesu. Tanguliza mbele katika mitihani yako na utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wito wangu mchana wa leo, ndipo wakapaza sauti kuu wakamwita, Yesu, Yesu, tunaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamweka Yesu mbele katika matatizo yao? Nyosha mkono, simama kwa miguu yako miwili, usitetemeke, simama juu tuombe.
Namwita Pasta Mkwenge aje atuombee.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa neno lako la uzima lililowasilishwa na vijana wako wavumbuzi. Wewe ni mtuliza bahari, wewe ni mweza wa yote. Unapotawala maisha yetu, ndivyo sisi tutafanikiwa, ndivyo tutabarikiwa, ndivyo tutaokolewa. Ujumbe uliotolewa na wavumbuzi hawa kwa ajili yetu, Bwana, wewe kwa Roho wako Mtakatifu ukaendelee kunena nasi katika kila mmoja nafsini mwake, ili tupate kufikia utimilifu wa mapenzi yako katika ujumbe wa ibada ya leo. Wabariki watumishi wako hawa wadogo, endelea kuwakuza na kuwainua zaidi, ili waendelee kujengewa misingi bora na imara katika maisha yao ya kukujua wewe Bwana. Wabariki wazazi na waabudu wote tuliokuja mbele zako kwa jina la Yesu, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo ya Adventure Day katika kanisa hili la Mzinga linalounganisha kanda mbili ambayo ni kanda ya Mzinga na kanda ya Kitunda. Tunafurahia kwa kukutana na Adventure wenzetu kutoka makanisa mbalimbali mwaka wa 2024. Ninawashauri wale ambao hawajajiunga na chama cha Adventure waweze kujiunga ili tuweze kufurahi sana. Lakini ninawaalika sana twende kukutana Makurunge tarehe 2 mwezi wa 6.
Kwa majina naitwa Brighton Isaya Saka na ninaelezea kuhusu siku ya leo. Leo ni siku ya wavumbuzi ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 5. Hapa tupo na madarasa tofauti wakiwa wanaelezea programu zao walizojifunza na walimu waliowafundisha.
Siku ya Adventure ulimwenguni. Leo nina furaha kwa sababu tunasherehekea, tunafanya program. Leo ni siku ya furaha na mimi najisikia.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Robi Felix Mwema. Mimi ni mratibu au area coordinator katika ngazi ya conference yetu ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, yani SEKI, nikipewa dhamana ya kulea makanisa takriban 20 katika kanda ya Mzinga pamoja na kanda ya Kitunda. Leo hii tupo hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzinga tukisherehekea siku hii muhimu sana ya wavumbuzi pamoja na wavumbuzi wote duniani kote. Nipende kuwashukuru sana walimu pamoja na wanachama wa chama cha wavumbuzi katika makanisa yetu, kanisa la kule Amani, kanisa la Kitunda, Kitunda Kati, Kivule na Machimbo, pamoja na katika kanda hii ya Mzinga, makanisa hapa Mzinga, Parapanda, Magole, wote kwa pamoja tumeweza kujumuika hapa kuweza kumtukuza Mungu. Tumekuwa na ibada njema ambayo imeendeshwa na watoto wetu wa wavumbuzi na tumemtukuza Mungu kwa kuwa tumeweza kupata mafundisho yanayotuambia kwamba Mungu anatujali, Mungu anatufahamu. Mungu awabariki sana na ninawatakia wavumbuzi wote afya njema. Mungu aweze kuwalinda, Mungu akawafanikishe katika huduma hii njema ya utumishi katika jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Aidha, tunamshukuru kiongozi wetu Mchungaji Hezron Mgwenya Mugabo, mkurugenzi wa huduma za vijana, kwa namna anavyotuombea na kushiriki nasi katika huduma hii njema. Bwana akubariki sana mchungaji na familia yako huko ulipo, na Mungu awabariki sana wana Kitunda na wana Mzinga. Jesus knows he can take care of you.
Mgwenya Hezron Mugabo ni mkurugenzi katika idara ya huduma za vijana kwa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania inayounda mkoa huu wa Dar es Salaam kwa nusu yake pamoja na mkoa wa Pwani kwa nusu yake, alafu Lindi pamoja na Mtwara.
Bwana awabariki.
Tunamshukuru Mungu tujalia heri kuifikia Sabato ya wavumbuzi kwa ulimwengu mzima ambayo imekuwa ya baraka kubwa sana, na mimi nimepata neema na baraka ya kumwabudu Mungu katika sikukuu hii katika siku hii maalum hapa kanisa la Mzinga katika kanda ya Mzinga. Sisi tumeungana na wenzetu katika ulimwengu mzima, na sisi kwa SEKI tulijielekeza haswa kuzifanya mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa, ili kutiana kama kuna kanisa ambalo linakwenda kidogo kidogo, basi likutane na wenzao wa mtaa ambao wameshakuwa na nguvu, waliokwisha kuwa imara, wajifunze kutoka kwa wale na kutiana shime na kuimarishana. Kwa hiyo huenda mwakani tukaifanya kwa namna nyingine, lakini mwaka huu tumehitaji haswa nguvu ya mtaa kushikamana pamoja, na hata tumefikia hatua ya kuunda makodineta wa mitaa ambao kama hao wavumbuzi kwa mtaa mzima wanakuwepo area coordinator wao atakayekuwa anawaratibu. Kwa hiyo mitaa yote ina programu hii, ila sisi hapa Mzinga namshukuru Madam Robi Cleopa, Madam Robi Felix Mwema ambaye pamoja na makodineta wenzake wa kanda huku waliona wao tuifanye ya kanda, na mimi nikapata neema ya kuja hivi. Tunamshukuru Mungu. Nashukuru wavumbuzi wanaendelea kufunzwa na kukuzwa katika Bwana, nasi tunalishangilia jina la Bwana. Nawapongeza wazazi Kuendelea kuchagua njia njema ya kuwakuza na kuwafunza watoto wao ili wakuwe katika njia zinazomtukuza Bwana. Mungu awabariki. Programu hizi ziendelee kila Sabato mchana, mafunzo yafanyike. Jumapili chague kama ni asubuhi au ni jioni, wazazi wajue ratiba hizo, watoto walete kanisani. Lakini ninasihi wazazi, si tu kwa kanda hii ya Mzinga na Kitunda ambazo tumekutanika hapa, bali kwa conference nzima, wazazi wawashonee watoto wao uniform. Haipendezi siku ya program, maana sisi maelekezo yetu ya idara yanatuambia activities zote zifanyike ndani ya uniform. Kwa hiyo kama mtoto hana uniform na amefanya vizuri, kumuondoa inamvunja moyo. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenye mapenzi mema, najua unampenda mwanao, unampenda kijana wako, hebu mshonee uniform ziwe na nembo ili kuonesha kwamba huyu ni mwanachama hai.